Huyu hapa.
Wewe unafanya mambo ya kupumbavu wewe kwenye gari huko.
Huyu hapa. Kwa nini unaiba mafuta? Kwa nini unaiba mafuta?
Hii gari umekabidhiwa wewe.
Usiibe mafuta watu.
Eh? Hii gari umekabidhiwa wewe.
Umesikia ndugu yangu?
Umekabidhiwa wewe gari.
Mwache kwanza mimine mafuta.
Umekabidhiwa wewe. Hiyo gari pumbavu wewe.
Mwache kwanza, mwache kwanza, mwache kwanza arudishie mafuta.
Asubuhi yote hii.
Mwache kwanza arudishie mafuta.
Eh?
Mwache kwanza, rudishia mafuta kwanza.
Unafanya mambo ya kisenge hapa.
Mwache kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza arudishie. Ngoja kwanza.
Unafanya mambo ya kipumbavu.
Ngoja kwanza arudishie.
Hii gari haifiki. Toka umeingia kwenye gari, gari inanisumbua mafuta.
Ngoja kwanza arudishie. Ngoja kwanza. Rudisha mafuta ulioiba kwanza. Ngoja kwanza.
Pumbavu wewe.
Ngoja kwanza arudishe. Ngoja kwanza arudishe.
Ina maana gari mwanangu imekata propela siku ile pale, yeye ndio anaiba mafuta mengi sana kwenye gari.
Ngoja kwanza. Rudisha kwanza mafuta. Rudisha kwanza mafuta. Wewe mwache. Tunakataa kutembea na vijana kwa ajili ya mambo kama haya.
Eh? Ah.
Rudisha kwanza mafuta.
Eh, ndio maana matajiri wengine hawatembei na yani anakataza vijana kwenye gari.
Rudisha kwanza. Haki ya Mungu, tajiri anakupa gari, anakupa wewe, akupi na kijana. Kwa ajili ya mambo kama haya.
Hii gari mwanangu tunahangaika nayo manozi manini manini.
Sasa unakaa unamwamini kijana, unamwacha kwenye gari, anaiba mafuta.
Eh? Mimi mpaka nashangaa hii gari na maana inakuleje ukulaji gani wa mafuta huu?
Eh? Yaani mpaka dereva unakosa cha kuongea kwa tajiri.
Nakosa.
Eh, utawadanganya uongo gani mafuta yanaishi?
Eh? Unadanganya nini?
Uongo gani utakaodanganya mafuta yanaishi?
Mimi mpaka bosi akaa sasa haniamini sasa.
Hizo kilomita unaenda wewe peke yako.
Ah, udogo wewe ni msenge, wewe msenge udogo.
Mbona gari nyingi zinaenda huko huko? Ngoja kwanza, ngoja arudishe kwanza. Ngoja kwanza utamalizana naye tu. Ngoja kwanza arudishe.
Pumbavu kabisa.
Ngoja kwanza arudishe. Ngoja kwanza arudishe.
Kwa unaiba mafuta hivyo babu?
Rudisha kwanza. Mimi na vizuri tu wala nani.
Ah, Taratibu usimwage mafuta.
Ngoja kwanza arudishe.
Pumbavu sana wewe dogo.
Ngoja arudishe. Alitoa dumu ngapi kwanza?
Babu, hii gari imekatalia mafuta ya kwenda Kenya na kurudi, imekatia Babati tipu iliyopita.
Na hii zote ya kwanza kuiba.
Hii gari ilikata propela.
Eh, akaiba.
Nimeenda mimi kuunga propela mwanangu Babati.
Eh.
Nimekaa mazao karibu manne matano.
Eh.
Baadaye anapigiwa simu.
Eh.
Sawa?
Eh.
Anapigiwa simu na mshikaji mmoja hivi. Mimi sijui ya. We nani huyo?
Eh.
Hawa washikaji walikuja pale kwenye gari.
Angalia mimi vizuri.
Simwage mafuta au chali.
Simwagi. Maana mchezo sasa akauzoea mpaka kawa mpaka anafaa kama lake sasa anachukua anavyotaka.
Eh, ameshauzoea. Eh, sasa mimi bosi anakuwa aniamini gari lita 200 nzima rafiki yangu gari nakata.
Hawezi kukuelewa, sio 200. Ndio nilikuwa nampa maelekezo. Ukitoa kidumu 10 unarudisha 20.
Oya.
Magari sio ya kuiba mafuta. Yaani kama una changamoto
Dumu ngapi umetoa huko chali?
Wewe Jimmy, kumbe ndo michezo yako ya kisenge hiyo.
zako tafuta namna na tafuta namna ya kunani hela.
Eh?
Dumu ngapi umetoa huko?
Umetoa dumu ngapi?
Dumu nyingine iko wapi?
Mmoja.
Umetoa dumu moja.
Na kuacha dogo, uendi Kenya. Utaenda mwenyewe.
Ucha nini wapi?
Ujue wewe.
Kwa Makambako.
Ujue wewe mwenyewe utarudi vipi nyumbani.
Kwa Makambako sijui kwa Makambako. Jana Makambako.
Babu wewe.
Mafuta sio ya kuiba.
Lita 200 mwanangu, mafuta ya kwenda na kurudi, gari nikatia propela hapo kabla ya Babati.
Eh.
Nafika Babati mwanangu, hadi tena sio Babati hapa wapi? Mimi nini sio? Wanaita wapi?